Akizungumza katika kikao cha kutathmini hali ya elimu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Bwana Isaac Joseph anaelezea hatua wanazoanza kuchukua kukabiliana na hali hiyo.
Shughulika na hawa wanawapa watoto mimba, kushughulika na hawa ambao hawapeleki watoto shule. Katika ziara yangu hii inayozunguka, ninapita na kwenye sekondari kuangalia, je, watoto wanaoripoti form 1. Nimepita jana Moita, walipangiwa watoto kama 300 na ngapi, bado watoto 37 hawajaripoti. Tumepita pale Kipo, bado watoto 40 hawajaripoti. Nimepita Losa sekondari, watoto 20 hawajaripoti.
Watendaji wa wilaya hiyo akiwemo afisa elimu ya msingi nao wanazungumzia namna wanavyokabiliana na tatizo hilo.
Tulienda kata ya Nalani, tukabahatika tukashika mwanafunzi aliyekuwa anaolewa, tukaja pale ofisini tukanunua godoro na sanduku tukampeleka Mfereji, lakini bado yule mtoto ametusumbua mpaka sasa hivi hayuko shuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waheshimiwa madiwani na wadau wengine tushikamane kuhakikisha kwamba watoto tunaowaandikisha sasa hivi na watoto walioko shuleni tuwasimamie wamalize kipindi chao kizima cha masomo.
Baadhi ya wadau pamoja na kuelezea hatua wanazochukua kusaidia ufumbuzi wa tatizo hilo, wamesema ushirikiano zaidi unahitajika.
Majanga ya kuvamiwa na wanyama au kutishiwa na wanyama, na wakati mwingine hata kushindwa kutoka kuelekea kwenye maeneo kama hospitali au kwenye maeneo, na ilikuwa ni shule ya bweni. Kwa hiyo AWF ikiwa kama ni shirika ambalo linadili na mambo ya hifadhi, baada ya kuongea sana na viongozi wa serikali, viongozi wa wilaya ya Monduli, waliamua kuhamisha ile shule kutoa pale na kuileta nje karibu na barabara.
Kwamba serikali inawekeza huko, na Mheshimiwa Mama Samia naye anavunja ukimya kwa sababu pia amewaruhusu mabinti kurudi shuleni ambao wamepata ujauzito, lakini pia wamewapatia nafasi nyingine kurudi mashuleni. Lakini pia kama haitoshi, katika wilaya hii watoto wa shule ya sekondari Nanja pia walikuwa hatarini baada ya kumaliza mtihani wa form 4, na tumeweza pia kuwahifadhi pamoja na shule za karibu za hapa. Tuko nao, tunasubiria matokeo tuweze kuwaendeleza kielimu.
Monduli ni miongoni mwa wilaya za wafugaji ambazo wanafunzi wengi wanakabiliwa na changamoto kubwa ikiwemo ya kukatishwa masomo kwa kuolewa na pia kuchunga mifugo.